Unawezaje kushinda hofu ya kuanza? Cha kwanza kabisa, kama kuna biashara unataka kuifanya leo, tafuta watu wote ambao wamewahi kuifanya hiyo biashara na wamefanikiwa, watafute, anza kuwafuatilia. Kama ni YouTube, kama ni Facebook, kwenye social media zote, anza kuweka focus yako huko. Focus manake kama mimi nikiamua kuongea na kuangalia wewe brother, manake wengine wote nimewatoa kwenye picture, macho yangu yako kwako, si ndio? Manake wengine wote wanachofanya akinihusu, muda huu na kuangalia wewe. Kwa focus ninapoiweka, manake that's where it matters the most, si ndio? Kwa hiyo nikiamua sasa hivi nasema nataka kufanya biashara ya nguo, nitamtafuta Vunja Bei, nitamtafuta sijui nani nani wote. Kwa hiyo nikiamka kama naingia kwenye social media, hao ndo na deal nao, walianzaje, ilikuwaje? Kwa sababu wakati mwingine kwenye kuwafuatilia ambao wamefanikiwa, utakuta ulikuwa unadhani unahitaji milioni 5, kumbe hata uhitaji hata 100 kuanza. Unahitaji tu kuongea na mtu A, B na C, wakupe nguo zao, upige picha, uweke status, wewe unaongeza ya kwako, umeanza biashara, uhitaji hata mtaji. Kwa hiyo ukitaka kushinda hofu ya kuanza, tafuta kwanza kubadilisha mindset yako. Unabadilishaje? Fuatilia watu wote ambao unajua wanafanya hiyo biashara au kile kitu ambacho wewe unataka kuanza kukifanya, wafuatilie kila siku, hakikisha unapata content kutoka kwao. Kama kuna wale ambao unaweza kuwafikia physically, tafuta appointment, waombe. Sawa? Uzuri wa watu wengi waliofanikiwa huwa sio wavivu kushare.